Mnamo Novemba 6 mwaka huu, Wizara ya Afya ya Gaza ilisema zaidi ya watu 10,000 wameuawa na mashambulizi ya Israel. Kuna zaidi ya watoto 4100 miongoni mwa waliouawa. Hii ina maana kwa wastani mtoto mmoja anafariki dunia kila baada ya dakika 10 huko Gaza, ambako kunaendelea mapigano kati ya Israeli na kundi la Hamasi. Kuna watu milioni 2.2 wanaoishi katika ukanda wa Gaza na zaidi ya nusu yao ni watoto. Mnamo Oktoba 13 mwaka huu, Israeli ilitoa onyo kwa watu kuhama eneo la Gaza kaskazini na kwenda kusini. Mwezi mmoja baada ya shambulio la Hamas ndani ya Israeli, inasemekana zaidi ya majengo 200,000 ya makazi huko Gaza yameharibiwa vibaya. Kwa mujibu wa mamlaka ya Palestina ya Gaza, hii ni karibu nusu ya idadi ya nyumba katika ukanda wa Gaza. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, hadi Novemba 5 mwaka huu, takribani watu milioni 1.5 walikuwa wakimbizi wa ndani ya Gaza. Watu hawa wamejihifadhi katika shule, makanisa, hospitali, majengo ya umma au nyumba za familia wa karibu. Watu wa Gaza hawawezi kuondoka katika eneo hilo kwa sababu kivuko cha Erez kinachounganisha Israeli na Gaza kimefungwa na kivuko cha Rafah cha kuingia Misri kinafunguliwa kwa ajili tu ya uhamisho wa raia wa kigeni na baadhi ya watu waliojeruhiwa. Hii ni Focus News. Mtazamaji, endelea kufuatilia matangazo yetu kwa habari kemkem. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.